Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Wakati mtumishi anaongea na mimi ananiambia what is next, nilimwambia ndani yangu napata mzigo wa maombi. Lakini maombi ambayo ninatamani tuyaombe, ambayo Roho Mtakatifu amenipa maelekezo ya kuyafanya, na kama ikitokea kwamba na mwingine atapata hiyo neema, tutataja jina na yeye ataingia kuomba. Lakini nasikia kuomba toba ya vinywa. Nitaongoza maombi, mtakuwa mnaomba pia na nyie taratibu.
Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye, unifanye. Hebu sema kutoka ndani ya moyo wako, mwambie tena Bwana. Sema Bwana Mungu, Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama, unifanye kama. Oh, nifinyange, nifinyange, nifinyange Bwana, unifanye kama Yesu, nitengeneze, oh, nitengeneze, unifanye kama, nifanye kama upendavyo Bwana. Mwambie Yesu, oh, nisafishe, nisafishe Bwana Yesu, unifanye kama, oh, nikubali Yesu, nikubali Yesu, unifanye kama,
Takatifu, Baba takatifu, wewe Mungu ambaye unastahili sifa na heshima, adhama na mamlaka ni zako Bwana. Baba, wewe ambaye katika ukuu wako Mungu unaendelea kutukuzwa. Wewe Baba ambaye unaweza kuinua hata mawe yapate kukusifu, kama sisi Bwana tulishindwa kukusifu inavyopasa. Wewe Baba ambaye ulitujua tangu tulivyokuwa katika matumbo ya mama zetu. Yehova, tunasema asante. Wewe ambaye ulitujua kwa jina hata pale ambapo tulikuwa hatujitambui sisi ni nani. Yehova, wewe ulitujua kwa jina Bwana. Wewe ambaye ulituangalia katika mavazi machafu ambayo tulikuwa tumeyavaa Bwana, ukasema utatuvisha mavazi mapya. Ulituchukua Bwana tukiwa tumetupwa, tumegaagaa katika dhambi, tumeunganika na vitovu vya mama zetu, sawa sawa na Ezekiel 16 Bwana. Bwana, ukatusafisha, ulituonea huruma Mungu, ukatukata hivyo vitovu na mama zetu. Yehova Baba wa mianga, ukatusogeza karibu yako, ukatuvisha mavazi yanayostahili. Yehova, ulituosha kwa damu yenye chumvi, ulitusafisha uchafu wetu Bwana, ukatupa na jina, ukaachilia na jina lenye heshima Yehova. Baba, tunasema asante. Baba, tunanyenyekea mbele zako. Hatustahili, lakini umetustahilisha. Tulikuwa tumefungwa katika vifungo, lakini Bwana ukatutoa katika vifungo. Tulikuwa tumezikwa katika mashimo, lakini Bwana ukatutoa katika mashimo. Sisi tuliokuwa tumekufa, Yehova uliachilia uhai. Baba, tuko mbele zako Yehova siku hii ya leo, Mungu wa mianga, tumesogea patakatifu Baba, patakatifu pako. Sio kwamba Bwana tunastahili, sio kwamba Bwana sisi ni wema, sio kwamba Bwana sisi ni bora kuliko wengine, sio kwamba Bwana sisi tunaomba sana kuliko wengine, sio kwamba Bwana sisi tunalijua sana neno kuliko wengine, lakini neema ya msalaba imetupa kibali ulichotupa siku ya leo Bwana. Bwana, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu Baba, tunashuka ili wewe ukapate kwenda kuinuliwa. Asante Yesu kwa kutupenda, asante kwa kutufia msalabani, asante kwa kuteswa ili sisi tupate wokovu. Asante kwa hiyo damu yako Yesu ambayo ilimwagika katika taji ya miiba uliokuwa umevikwa, ili ukapate kukomboa ufahamu wetu, ili ukatupe kuona sisi ambao hatuoni, ili ukatupe kusikia ambao hatuwezi kusikia, ili tukapate kunena sisi ambao vinywa vyetu viliwekwa ububu. Yehova Baba wa mianga, tunakushukuru Bwana, tuko mbele zako Mungu, watumishi wako, wajoli wako, watoto wako ambao Bwana umewachagua kwa kusudi. Kila mbegu ulioweka ndani yao Bwana umeiweka kwa makusudi yako. Bwana, tunanyenyekea mbele ya madhabahu ya kiti chako cha enzi. Baba, asante kwa utukufu ambao umeuonyesha. Asante Bwana kwa kutudhihirishia kwamba unatupenda. Baba, tunakupenda. Baba, tunakupenda. Hatuwezi kuacha kusema kwamba tunakupenda. Tunakupenda jana, tunakupenda leo, tunakupenda kesho. Tunakupenda Bwana. Hata usipojibu vile tulivyotegemea, bado Bwana tunakupenda. Hata usipofanya kama tulivyotazamia, bado Bwana tunakupenda. Hata tutakapopita katika mapito mazito, bado Bwana tutakupenda. Rabose keria mandorobosika. Baba, tuko mbele zako, watoto wako Bwana, watumishi wako Mungu ambao wamekusanyika mahali hapa siku ya leo. Tunakuja mbele zako Bwana kwa damu ya agano ya Yesu Kristo, tukiomba utakaso wa vinywa vyetu Mungu. Yako maneno mengi tumeyatamka kwa kujua huko kutokujua, yakafungua malango ya uharibifu. Yehova, tunaomba toba. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba msamaha wa dhambi. Hiyo damu yako Yesu iliyomwagika katika kichwa chako, hiyo damu ikatakase vinywa vyetu Yehova. Kila neno ambalo tumeliongea, liwe la laana lisiwe la laana, Baba, tunaomba toba. As long as Bwana alileti utukufu mbele ya madhabahu yako Yehova, tunaomba toba. Kila maneno yaliyonenewa juu yetu Bwana, tunayoyajua na tusiyoyajua, Baba, tunaomba toba. Baba, tunaomba rehema. Mungu, tunaomba utakaso Mfalme wa hiyo damu yako ya thamani. Kila maneno yaliyochorwa katika ardhi, yakachorwa katika Neno. Kwa neno lako ulifanya vyote vikawa.
Mashakarabasi.
Kwa neno lako uliachilia mimea.
Mosekekekeriabo shakarabasi.
Kwa neno lako ulitenga maji na nchi kavu.
Rabasakakakarabasi. Rabo shakarabasi.
Rabasaka. Kwa neno lako uliweka majira, uliweka usiku, ukaweka mchana, ukaweka asubuhi, uliweka jua, ukaweka nyota kwa neno lako.
Rikabosaka. Rapashandarabasi. Rikaboshenderiabo sakakarabasi. Rabosakakarabasi. Rokoposhenderiabo saka. Shenderiabo sakakarabasi.
Oroboseka. Baba, unatuonyesha ni namna gani neno lako lina nguvu, ni namna gani neno lako lina mamlaka, ni namna gani neno lako linatengeneza, ni namna gani neno lako linaamsha.
Karabasi. Ribosakakarabasi. Karabashandarabasigiriabo. Rokoposekekekeriabo. Shandarabasi.
Rabasaka ya mandorobosika.
Karabasaka karabasi.
Baba, ukataka kututhibitishia kwamba kwa neno lako unalileta hilo neno ili Bwana lije duniani likatukomboe sisi ambao tulikuwa hatujui neno, sisi ambao tulikuwa hatukufahamu, ili likalete nuru ndani yetu, ili likalete uzima ndani yetu, ili likalete maisha bora ndani yetu, ili likafufue vile vilivyokufa.
Riboshenderiabo sakakeria. Riposekekekeriabo shakarabasi. Rabasaka karabashindiriabo. Shekekekeriabo sakakarabasi. Rimasaka karabashindiriabo saka. Rakakakakarabasi. Roboshenderiabo saka. Karabasiki saka. Shekekeriabo saka.
Rabosekeria mandorobosika, kwa neno lako Bwana.
Masaka
Mungu, tunanyenyekea magotini pako, tunashuka Yehova, ili wewe upate kuinuliwa.
Shenderiabo saka. Rabosaka karabasi. Karabasiki.
Baba, sisi ni kina nani?
Oh,
Tunaweza tukawa na vyote, lakini bila wewe ni bure.
Jesus.
Tunaweza tukawa na mali, lakini bila wewe ni bure.
Jesus. Shakakarabasi.
Tunaweza tukawa na uzao, lakini bila wewe ni bure.
Rabasaka.
Tunaweza tukawa na mamlaka ya uongozi, lakini Bwana, bila wewe ni bure.
Rakabosaka. Rabosaka karabasi.
Who are we, Lord, without you?
Oh, sekekeria bashandarabasi.
Oh, who are we without you, Father?
Rabasaka kakarabasi.
Oh, Bwana, fedha na dhahabu ni mali yako.
Kiria bashandarabasi. Rabosaka karabasiki.
Fedha na dhahabu ni mali yako Bwana.
Sheteria bosaka karabasiki.
Oh, rabose keriamandorobosi.
Karabasaka kakarabashindiriabo.
Yale maneno ambayo Bwana yameleta uharibifu, yale maneno ambayo Bwana yametutoa katika nafasi, yale maneno Bwana, oh rabose kerekaramandorobosika, yaliyotuvisha mavazi machafu.
Jesus. Karabashandarabasigiriabo. Rokokokokoriabos. Shenderiabo saka karabasini. Karabashandarabasigiriabo. Rakakakaboshenderiabo. Shakakakarabasiki kikiriabo.
Rabose keriandorobosaya.
Shenderiabo saka karabasiki.
Baba, tunaomba toba, tunaomba toba.
Rikakakabosaka karabashini. Robosekekekeriabo. Shekekekeriabo saka karabasini. Rabosaka karabasiki kikiri.
Tumenenewa Bwana maneno ya uharibifu.
Shatarabasiki kikiriabo saka.
Tumenenewa Bwana maneno mabaya.
Rabosaka karabasiki. Shakakaramasiki.
Rabose.
Oh, shakarabasiki.
Bwana turehemu. Rehemu hivyo vinywa vilivyonena mabaya juu yetu.
Rabosaka karabasiki. Rabosaka karabasiki.
Rehemu hivyo vinywa vilivyonena mabaya juu yetu.
Reboshenderabasiki. Rakakakabosaka.
Rehemu hivyo vinywa Bwana.
Shandarabasini. Endelea kuomba, endelea kuomba, sema neno.
Orabose yaka.
Endelea kuomba, usikae kimya.
Orabakasha kataya mandororosi.
Fungua kinywa chako, sema, maana huwezi kujua maombi haya ni kwa ajili ya wakati gani.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu itakase, damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu ibatilishe.
Fungua kinywa, sema. Ita hata kama huwezi kusema neno, ita tu jina la Yesu au ita damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Orabase kererere boriana.
Hata kama huwezi kusema neno lolote, wewe achilia hata damu ya Yesu.
Ay, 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 ay.
Sema tu neno juu ya ardhi hiyo na maneno hayo.
Oh, rababababababa sererere.
Tamka, tamka neno. Sema neno, sema neno. Usikae kimya, fungua kinywa.
Ah, Bwana,
Biblia inasema Mungu wa Yesu alipokuwa akipita katika njia mbalimbali, alipowakuta wagonjwa, aliwauliza unataka nikufanyie nini?
watoto wetu wamenenewa maneno. Baba, watoto wetu wamenenewa maneno. Baba, watoto wetu wamenenewa maneno mabaya kutoka vizazi hata vizazi.
Endelea kuomba. Omba, fungua kinywa. Endelea kuomba, sema neno, usiache. Rakabo shandarabasini.
Yehova, oh, rabasekeria mandorobosika, hatuna haki ya kuhukumu Bwana.
Rabosekekekeriabosaka. Damu ya Yesu. Karabo shakarabasini.
Leo tunakuja kwako kwa maombi ya toba.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Hatuhukumu Bwana, tunaomba toba juu ya kila maneno yaliyonenewa juu yao, kila maneno yaliyonenewa juu ya watoto wa watumishi wako, ili Bwana washindwe kuiona hiyo neema iliyoko mbele yao.
Rabashakakarabasiki. Rakakaboshenderebasini. Achilia damu ya Yesu kwenye hayo maneno. Achilia damu ya Yesu kwenye hayo maneno.
Oh, rabasekere mandororosi.
Rakaboshandarabasini. Kama maneno yako ndani yako, achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Endelea, endelea kuachilia toba. Achilia toba juu ya hayo maneno.
Baba, tunaomba toba.
Achilia toba ya damu ya Yesu. Achilia toba juu ya maneno uliyoyasikia au uliyosema au uliyowahi kuyaona mahali.
Baba, tunaomba toba. Baba, tunaomba toba.
Tubu, achilia damu ya Yesu.
Oh, rehemu maneno Bwana.
Rabo shaka rabasiki.
Rehemu hayo maneno yaliyozungumzwa Bwana.
Rakakaboseke. Robo shaka karabasiki.
Rehemu hayo maneno.
Rabo shaka karamasidi. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Rabasakata. Maneno yaliyonenwa sirini, maneno yaliyonenwa wasiwasi, maneno yaliyonenwa katika mioyo.
Rabo shekekekiriabo. Shandarabasaka karabasiki.
Rabosekeremandorobosaya. Baba,
Rakakakabosiki. Robo shekekiriabosaka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
tunaomba toba, tunaomba toba Bwana. Kila laana, kila laana iliyotamkwa juu ya uzao wa matumbo yetu, kila laana iliyotamkwa juu yao Bwana, oh, juu ya elimu zao, juu ya huduma ulizoziweka ndani Yao, juu ya ukuaji wao Bwana, juu ya hatua zao Yehova, juu ya ardhi wanazozikanyaga.
Rakapo shandarabasi. Rabasaka karabasiki. Rekekekekeriabo. Shandarabasikekekeriabo. Rakakakabo shandara. Rabo shakakarabasi. Kariabo shakarabasibi.
Baba, tunaomba toba, tunatumia hiyo damu ya Yesu ikatakase Bwana, ikatakase Yehova, ikarehemu na kusamehe.
Rokopo shandarabasibi. Rabo shakakarabasiki. Rakabo shandarabasibi. Rabo shakakarabasiki. Rikabo saka.
Oh, rabose keriamandorobosataya.
Rakabo shenderiabo saka. Rokopo shandarabasibi. Rakabo shandarabasibi. Rakamashandarabasiki. Rikakabo shandarabasibi. Rebo shenderiabo saka. Rakakabo shandara. Karabo shekeriabo.
Orabo
Roboseke. Ripasaka.
Baba, tunaomba rehema.
Rokokoposiki.
Baba, tunaomba rehema.
Rabashakarabasibi. Rakaboseke.
Baba, tunaomba rehema.
Rekeboseke.
Baba, tunaomba rehema.
Ramasakariabo. Keriabo shakarabasibi.
Hata yale walioyafanya Bwana, tunayoyajua na tusiyoyajua, ambayo mbele zako Bwana, oh, yamekuwa ni machukizo.
Karabashandarabasibi. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, natubu kwa damu ya Yesu, tunatubu kwa damu ya Yesu, natubu kwa damu ya Yesu, tunatubu kwa damu ya Yesu.
Oh, kila mashtaka yaliyoletwa juu yao Yehova, kila mashtaka yaliyopata uhalali, oh Yesu, uligongemelewa msalabani, uligongemelewa na mashtaka yote msalabani.
Kila neno lililoachiliwa, tunatubu kwa damu ya Yesu. Maneno yaliyotoka kwenye vinywa vyetu, rakaboshandara, yaliyotoka kwa ndugu zetu, marafiki, majirani, rakaboshandarabasibi, tunatubu kwa damu ya Yesu.
Damu yako iligongemelewa na kila mashtaka. Rabosekeriamandorobosika, tunaomba toba juu ya mashtaka.
Kila maneno yaliyoachiliwa mahali popote, rakaboshandarabasibi, rabosakakarabasiki, rekeboshenderiabosaka, rabosakakarabasiki, rakaboshandarabasibi, rabosekekekeriaboshandarabasibi, karaboshakarabasibi, rabosakakarabasibi.
Rabasekeriamandorobosaya, shekererebosa, riakatalamakoriando, sekererebosa. Baba, tunaomba toba. Oh, tunaomba toba. Tunaomba toba Baba. Tunaomba toba Yehova. Orandererebosa.
Endelea kuachilia, endelea kuachilia maombi ya toba.
Baba, tunaachilia damu ya Yesu.
Achilia maombi ya toba, achilia maombi ya toba hapo, ili Mungu apate kurehemu, Mungu apate kusamehe, Mungu apate kugairi, apate kugairi.
Tunaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya lango la ndoa. Baba, tunaomba toba juu ya malango ya ndoa. Tunaomba toba juu ya malango ya ndoa.
Rakaboshandara, rabosakakara, rekekeboshandara, rabasakakarabasiki, rabashakarabasibi, karaboshekekeriabo, ramasakakarabasibi.
Kila maneno yaliyotamkwa katika hilo lango, kila maneno, kila vita iliyofanyika ya maneno katika lango la ndoa. Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema.
Maombi haya kwako ni akiba juu yako na uzao wako, juu ya vitu vyote vinavyokuzunguka.
Turehemu Bwana, tusamehe Bwana, rehemu watumishi wako, rehemu watoto wako.
Endelea kuachilia toba kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Oh, rabasekerebandorobosika, ndoa zote zilizovunjika kwa sababu ya maneno, Baba, tunaomba toba.
Endelea kuachilia toba, endelea kuachilia toba.
Kila magomvi yaliyotokea katika lango la ndoa kwa sababu ya maneno, Baba, tunaomba toba.
Rakaboshindiriabosaka, rakaboshindiriabo, shekekeriabasaka. Jesus.
Orikarababoshataya. Baba, tunaomba toba. Rehemu Bwana lango la ndoa, rehemu Bwana.
Karabashandarabasiki, Oriabasaka, Raboshekeke, Shandarabasi,
Yumkini wanandoa kuna wakati wamechoka, yumkini wanandoa kuna mahali wanaona hawawezi, wakajinenea maneno mabaya, wakajinenea maneno ya kutoka, wakajinenea maneno ambayo Bwana hayakupendezi.
Rokoposiki, Raboshindiri, Rokoboshindiri, Ramasaka karabasi, Robosekeke, Bashandarabasibi.
Yehova, tunaomba toba.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Ekashakata ramandorobos orikarababos sererebos orikarabakos sekerebos orikarabandorobos sererebos okalamasherebos. Kila maneno yaliyotamkwa yaliyotokea upande mwingine Yehova, kutokana na dhambi za kujamiiana walizozifanya kinyume na kusudi lako, dhambi za uzinzi katika ndoa, Baba, kila maneno yaliyotamkwa tunaomba toba, tunaomba toba.
Rakaboshindiriabosaka. Jesus. Karaboshindiriabo, rakaboshindiriabo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shakarabasiki, shekekeriabo, shatarabasiki, rabosekekekeriabo, ramashakakarabasiki, rokoposhenderiabasiki, raboshekekeriabasiki, raboshinderiabasiki, rakabashandarabasiki.
Tunatumia hiyo damu ya Yesu yasakafishe hiyo damu iliyotoka wakati wa kutahiriwa kwake, hiyo damu ikatakase kila agano, maagano ya kipepo, kila maagano, every evil covenant, oh Father.
Jesus. Oriamasakarabasiki, oriabashandarabasibi, karaboshikiriabo, shatarabasiki.
Baba, tunaachilia damu ya Yesu katika hilo lango, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu.
Jesus, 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 Jesus.
Sataya eka ya shado serereboria okaya mandererebo ha ora baba sererebo ikaya kadila la majado sererebo ori karamandererebo okokokorinerebo shererebo sata ora makoria karabako setererebosa ori dererebo sendere makoriandorobo e karamakoria karababo
Wakati unaendelea kuomba, kumbuka maombi hayo unayoomba ni akiba ya kwako na vizazi vyako. Tunao watoto, tunao ndugu, hatujui wanapita wapi, hatujui wanakanyaga wapi, lakini wengi wanapita katikati ya maneno ambayo yameachiliwa kama laana, maneno ambayo yameachiliwa kama mitego. Hata watoto wetu wanapoenda shule, wanapokuwa mahali popote, kuna maneno ambayo yamekuwa yameachiliwa kwenye hizo shule. Wakati mwingine unaona mtoto akiwa nyumbani anaelewa, akiwa shuleni haelewi. Lakini pia akiwa nyumbani unaona yuko vizuri, unaona mwili wake unakaa vizuri.
ori
Akifika shuleni unasikia anasema kichwa kilikuwa kinaniuma. Kuna maneno yanakuwa yameachiliwa, yameanguka kwenye ardhi na yanakuwa na uhalali kushambulia chochote ambacho kinapita maeneo hayo. Kwa Kumbuka, ardhi inaposikia maneno inayarudisha, inayaachilia kama kisasi. Kwa hiyo unapoendelea kuomba toba, kumbuka hii toba itaingilia kati juu ya watoto wetu, juu ya kila kitu kinachotuhusu, maisha yetu ya kila siku, mahali tunapopita, kazi tunazofanya. Maana kuna njia ambazo tunapita hata hazijulikani, lakini kuna maneno yameachiliwa kwenye hizo njia, imekuwa kama vifungo. Unatamani Mungu akuvushe, lakini ukipita hiyo njia unasema tu nashangaa, nikipita hili eneo kuna kitu nakisikia tofauti.
Tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana.
Ujue mahali hapo kuna maneno. Endelea kuachilia toba, endelea kuachilia toba.
Karabazo koroboko rienderebosi.
Rabo shekekeriabo shatarabasaka rikabo sekekeriabo.
Kataya makoria kalamakoshatai. O damu yako Yesu, damu yako Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rabose keremakorobosia.
Mungu tunatubu Bwana kwa ajili ya maneno yaliyoachiliwa katika anga, katika ardhi, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, katika miamba, njia panda, round about, katika mito na mabonde.
Karamakoshatani. O rabasekeremakorobosi.
Rakaboshenderiabosaka. Mungu tunatubu kwa damu ya Yesu, tunatubu kwa damu ya Yesu. Maneno yoyote yaliyoachiliwa Mungu, kama laana, kama kifungo, kama mtego, Mungu tunatubu kwa damu ya Yesu. Kila neno ambalo Bwana limeanguka katika ardhi, katika njia panda Bwana, katika round about, Mungu kila eneo, katika masoko, maduka, kazini kwetu Bwana, tunatubu kwa damu ya Yesu, tunatubu kwa damu ya Yesu. Kila maneno yaliyoachiliwa Mungu tunatubu kwa damu ya Yesu. Na achilia damu ya Yesu juu ya hayo maneno yaliyoachiliwa kwa malaana, kama mtego, kama kifungo. Mungu tunatubu kwa damu ya Yesu. Ikiwa Mungu maneno hayo Bwana yamesemwa na watu mbalimbali, au Mungu yametoka kwenye vinywa vyetu, tunatubu kwa damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu iliyoamuliwa, damu ya Yesu Kristo. Tunatubu kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya kunyunyiza, damu ya kupaka, damu ya kumwaga. Rikabo shandarabasibi kariabo shenderiabasaka rakabashandarabasibi. Kila neno ambalo limekuwa kifungo, kila neno ambalo limekuwa mauti, kila neno ambalo Bwana limekuwa mtego, Mungu naachilia damu ya Yesu katikati ya hayo maneno Bwana. Tunalipa damu ya Yesu, tunalipa damu ya Yesu, nalipa damu ya Yesu. Kila neno liloachiliwa mahali popote, tunalipa damu ya Yesu. Rakabo shenderiabosaka rekekekeriaboshandara karabo shenderiabosaka.
Oh, damu yako damu yako ya agano Yesu.
Jesus, Jesus, Rabo shekekeriabosaka Rabo shenderiabosaka Rabashaka karabasiki.
Damu yako ikatakase Bwana. Kila maneno yaliyonenewa juu ya ardhi Yehova, ya kutufanya tushindwe kukaa katika ardhi, ya kutufanya ardhi zitukatae, ya kutufanya ardhi
Natubu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote Bwana, katika nchi za ugeni, miji ambayo Bwana tumepita, sio miji yetu Bwana, miji ya watu wengine Bwana, lakini na maneno, nyumba ambazo Bwana tumepita, mahali ambapo Mungu tumejenga, mahali ambapo tunafanya kazi, Mungu kumekuwa na maneno ya vifungo. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Rikabusha narabasi kariamushindiriabosaka rakabashandara.
Oh Bwana, tunaomba rehema.
Yesu.
Oh, tunaomba toba juu ya ardhi.
Yesu. Yesu.
Arabase keremandorobosika.
Yesu. Yesu.
Tunaomba toba Baba.
Shaka
Tunaomba rehema juu ya ardhi. Arabase keremandorobosika.
Shindiriabosaka
Oh Bwana, tunajua ardhi zinalia.
Jesus. Jesus, Jesus,
Tunajua ardhi zinalia. Tunajua ardhi zinalia. Mabatilifu ni mengi Bwana. Mauti katika ardhi ni nyingi. Damu zilizomwagika zisizo na hatia ni nyingi. Arabase keriamandorobosika. Sadaka zilizotolewa zikanyunyizwa juu ya ardhi ni nyingi. Hizo sadaka zilizobatilifu ziwe za ndege, ziwe za wanyama. Erabasakaramandorobosika. Oh, tunalipa kwa damu yako Yesu. Tunalipa kwa damu yako Yesu. Tunalipa kwa damu yako Yesu. Batilisha kila maneno yaliyonenewa. Oh, kila ubatilifu uliofanyika juu ya ardhi. Batilisha Bwana, batilisha Bwana. Erebose, erebosiaka. Oh, shadaramasirereresi. Oh, kayamando. Ah, Bwana, vifungo ni vingi, vifungo ni vingi, watoto wako wanashindwa kuzaa. Oh, wanashindwa kuwa na ongezeko. Watu wanafanya kazi, wanapata vipato, lakini vipato havikai, hawawezi hata kufanya savings. Bwana Mungu, umetupa kazi ya kujenga your kingdom, oh Lord.
Bwana, tukiwa tumepungukiwa, tunawezaje kuujenga ufalme wako?
Shakarabasikikiriabo. Satarabasikikiriabosaka. Jesus, Jesus.
Bwana, tunaachilia damu ya Yesu ya toba.
Shakarabas.
Tunaomba toba juu ya hayo malango Yehova.
Mosakakarabasiki.
Tunaomba toba juu ya malango ya uchumi.
Shikiriabosakara.
Tunaomba toba juu ya malango ya uchumi.
Mosakakarabashi.
Tunaomba toba Bwana juu ya malango ya uchumi.
Jesus. Shakarabasikikiriabosaka. Rabosaka karamasikikiri. Shakarabasikikiri. Mosaka karamashandabosaka.
Bwana, ukaheshimishe walio wa kwako.
Rabosikikiriabosaka.
Bwana, ukaheshimishe walio wa kwako.
Karamasiki.
Baba, heshimisha walio wa kwako.
Jesus, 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 Jesus.
Oridaya sasa. Oh, tunaituma damu ya Yesu kwa wale wa kwako uliowatia alama Bwana, tunaowajua na tusiowajua, ambao ndani yao wamebeba utumishi wako mahali na mahali walipo, damu yako Yesu iwatafute mahali na mahali walipo.
Hallelujah. Oh, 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 oh. Sakarabashi. Shakarabasikikiriabosa. Oh.
Hey.
Shikiriabosa.
Hey.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Shakarabasikikiriabosaka.
Bwana, watu wako wanahitaji kuvushwa.
Asante. Asante Yesu.
Watu wako wanahitaji kuvushwa Bwana.
Asante Yesu.
Watu wako wanahitaji kuvushwa Yehova.
Oh, oh, oh.
Watu wako wanahitaji kuvuka.
Robo sikata ya basa.
Bwana, uwashike mkono.
Asante Yesu.
Bwana, uwashike mkono. Bwana, uwashike mkono. Erabo sererebo yaterebo sererebo yaka.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Shananasayata.
Asante Jehova.
Erabo sererebo.
Tunakushukuru Bwana.
Hallelujah.
Tunakushukuru Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Yesu.
Oh.
Asante Bwana.
Inua Bwana walio wa kwako.
Asante.
Inua Bwana, inua Bwana walio wa kwako. Inua Bwana wakapate kusimama katika nafasi unazotaka wasimame Yehova.
Basi wakati tunaelekea ukingoni, nitaomba mtumishi wa Mungu Paul Mwangosi aje atupe neno kutukumbusha, kwa sababu tunaamini lipo jambo ambalo Mungu amemsemesha juu ya kusanyiko hili. Tunaomba ukaribie useme nasi japo kidogo, utukumbushe mawili matatu, ili tukitoka hapa tufanyie kazi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Tangu mtu wa kwanza alipozungumza hata mtu wa pili na watatu, wote wamezungumza kitu kimoja, kila mtu kwa njia yake. Wa kwanza amezungumza kitu cha maneno kwenye ardhi. Sijui kama mnakumbuka. Bwana asifiwe. Wa kwanza amezungumza maneno kwenye ardhi, maneno ambayo yanaachiliwa kwa mtu na hayo maneno hayajatubiwa, alafu akafa akazikwa, yale maneno yanabaki kwenye ardhi. Sijui kama mlikuwa mnafahamu kwamba leo, siku ya leo, ni kama Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza kitu kimoja, lakini kila mtu ametoka na njia yake. Wa pili kazungumza tangu nilikuumba nalikujua. Kwa hiyo uumbaji wa mtu umetoka kwenye misingi ya ardhi. Bwana asifiwe. Na watatu amezungumza mbegu. Mbegu haiwezi kukaa hewani, inakaa kwenye ardhi. Sijui kama mlikuwa mnafuatilia hilo somo. Ni kama Roho Mtakatifu kila mtu amemkamata peke yake, lakini ni somo lilikuwa linakuja mahali pale pale. Bado mtumishi alipokuwa anaendelea na maombi hapa, dada Joy, ya kwamba tutubu kwa ajili ya maneno, hasa maneno sio yale ambayo yanaenda hewani tu. Maneno yanayoenda hewani huwa yanaweza kuvutwa na upepo yakahamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zamani nilisoma kitabu fulani, sijui kama na nyinyi mlisoma. Anasema kuna mfalme mmoja alikuwa na masikio marefu kama ya punda. Si mliwahi kusoma? Wangapi wamewahi kusoma hicho kitabu? Lakini yule mfalme alikuwa hanyoi nywele kwa sababu anaogopa watu watajua kama ana masikio marefu. Kwa hiyo ilibidi atafutwe kinyozi na apewe semina ya muda mrefu, yani amekaa muda mrefu akielezewa kwamba mfalme ana changamoto hii. Hakutoka kwenye nyumba ya mfalme mpaka siku ya kumnyoa nywele mfalme akaambiwa usije ukamwambia mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Nina maana gani? Nataka nikwambie kuna vitu vinaweza ukafikiri mtu mwingine hajasikia lakini vimesikia. Alipomaliza kunyoa, sasa kile kitu kilikuwa kiko ndani yake, anashindwa, anacheka muda wote.
Anatamani kumwambia mtu, lakini akaambiwa ukimwambia tu utauawa wewe na familia yako. Anasema kile kitabu kinasema akaenda porini mbali sana, katikati ya msitu mkubwa, akachimba shimo kubwa, alafu akacheka sana lile shimo. Akasema mfalme ana masikio marefu kama ya punda. Alafu akafukia akifikiri ardhi haijasikia. Kile kitabu wanasema hivi, ndege wakawa wanapita yale maeneo wamebeba mbegu za miti, wakaangusha pale ambapo aliwahi kucheka. Ile mbegu ikaotea pale pale. Kwa ule mti ulipokuwa mkubwa, upepo ukivuma, ule mti unacheka. Mfalme ana masikio marefu kama ya punda. Watu wote wakasema hii habari nani ameipeleka? Nataka nikwambie, maneno yanaweza kukaa mahali popote. Hao walikuwa wameweka kama story tu ya watoto kuwafurahisha, lakini maneno yanaweza kukaa mahali popote. Na wakati tunaomba hapa, mtumishi wa Mungu alikuwa anaendelea Dajoi, na jaribu kuangalia, mwingine haelewi anaombaje, haelewi sasa anafanyeje. Ni kweli maneno ameshawahi kuyasikia, hata yeye mwenyewe ameshawahi kujisemea kwamba kama maisha yenyewe ndio yako hivi, basi mimi bora nisiishi. Hayo pia ni kifungo kwako. Usifikiri ni maneno tu ya watu wengine. Biblia inasema yale maneno ambayo unajitamkia mwenyewe. Ukisoma kwenye neno la Mungu anasema katika kinywa chako kuna vitu vingapi? Viwili. Kuna baraka na laana. Kuna mauti na uzima. Kwa hiyo maneno yote hata kayo utakayojitamkia. Ngoja nikwambie, niseme na moja. Mimi nawaambiaga wakina mama kwamba hakuna mtu ana nywele fupi. Hakuna mtu ana nywele fupi. Bwana asifiwe. Wakina mama, hakuna mtu ana nywele fupi, ni wewe tu utaamua mimi nina nywele ndefu na zitakuwa ndefu. Biblia imesema ameweka uwezo wa kuumba. Sisi tukitamka tunaumba. Kwa hiyo wakati tunaomba hapa, neno lolote, hata kama unasema Mungu ninatubu kwa ajili ya maneno yoyote, ile mbegu itaenda. Kuna saa Mungu atakuja kuikumbuka yale maneno yakitaka kuleta mashtaka. Mbinguni watasema tuna akaunti yake ya maombi huyu mtu ilishawahi kufika. Kwa hiyo haya mashtaka alishayatubia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikukumbushe mahali popote, hata kama huwezi kuomba kwa maneno mengi, sema tu Yesu, ninatubu kwa ajili ya maneno niliyosema mimi au niliyoyasikia. Achilia hivyo. Ile mbegu itaenda. Itaenda kwa sababu kuna maneno mengine hayafanyi kazi kwako, yatakuja kufanya kazi kizazi cha nne. Si unasikiaga mtu asema, mtoto huyu nilivyomuona tu kama baba yake, yani. Baba yake alishakufa siku nyingi, yani ana maneno kama baba yake. Wanajua tu kitambulisho chake ni maneno. Ile ni mbegu huwa inatembea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimetamani nizungumze na wewe kitu hiki kidogo, kwamba haya maombi sio maombi ya kuyapuuzia. Kwa sababu watu wengi sana, nchi nyingi, familia nyingi, ndoa nyingi zimepigwa kwenye lango la maneno. Kwa hiyo usichukulie kitu kawaida. Hata watoto tu anasema baba naye ananisumbua, mimi nimeshakuwa mtu mzima. Hayo ni maneno tayari, hicho ni kiburi. Kwa hiyo yale maneno yataendelea, kitazaliwa kizazi ambacho nasema baba, kila mtu aendelee na mambo yake. Kwa hiyo tunapoomba toba, maana yake Mungu aingilie kati, hata kama kuna mengine waliwahi kusema vizazi vilivyopita. Na nashukuru Mungu kwa mzigo ambao ameweka kwamba haya maombi utaendelea nayo hata ukiwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi aliyokuwa naomba ni maombi ya toba. Sema tutubu. Sasa unasema mbona huwa anatubu kila siku? Usiache kutubu, kwa sababu toba ni mlango wa kumpa uhalali Mungu kuingilia kati mambo yanayokusumbua wewe, lakini pia ni mlango wa wewe kukuruhusu kuingia patakatifu kwa njia ya damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuko safi, hatuko safi, ila tu tunapopata ile neema ya toba, tunapotubu, kuna kitu Mungu anaachilia. Mtumishi wakati anazungumza somo la neema kwamba tutawezeshwa kwa neema, pale kuna neema ziko mbili pale. Ukisoma kile kitabu, kwenye ile kitabu ziko neema mbili. Sasa mwingine anasema neema mbili, ziko mbili. Kuna neema ya kupata na ya kupewa. Pale ziko mbili. Sasa kwa mfano tuombee jamani, tutubu. Kwa lazima niombe? Mungu mwenyewe anajua hiyo ni neema ya kupewa. Sio lazima uombe, amekupa tu. Lakini iliyomfanya Mariamu apate aruhusiwe kuzaa mtoto sio ya kupewa, kwa sababu wote walipewa. Israeli ilikuwa wasichana asilimia 99.9.9 wengi ni mabikira, kwa sababu alikuwa akikamatwa anauawa kwa sababu sio bikira. Kwa hiyo inaposema Mariamu bikira. Walikuwepo bikira wengi, ila yeye alikuwa na neema ya ziada kuliko nyingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndio kanuni ya Israeli kwamba hauwezi kufanya chochote mpaka uolewe. Kwa hiyo ilikuwa inajulikana. Sijui kama watu wanajua hii staili ya nguo, kuchana nguo. Mnafahamu wakina mama? Si mnafahamu? Sasa hiyo ni ishara. Ilikuwa kama mtu akivaa Israeli, mtu akivaa sketi ya mpasuo kwamba yule sio bikira. Kwa anapigwa mawe anauawa kama hajaolewa. Usifikiri ni show tu, watu wengine wanafikiri ni show nguo. Bwana asifiwe. Sasa nikwambie, kwa nini nataka nikwambie hii neno hili? Mariam alikuwa na neema ya kupata. Kitu cha kupata haupewi, unatafuta. Bidii, unafanya bidii. Kwa hiyo tunaposema omba toba kwa ajili ya jambo hili, unapoomba maana yake unafanya bidii. Usipoomba unategemea neema ya kupewa, ambayo watu wote tulipoamka asubuhi, wangapi ambao wameamka asubuhi wakasema hivi nisije nikashusha mguu, labda mguu umekatika. Wangapi ambao wamefikiria kitu kama hicho? Hakuna mtu aliyefikiria, si umeshusha tu mguu kwenye kitanda. Hiyo ni neema ya kupewa, wala haina mjadala. Mvua inanyesha, wezi wanaiba, na wengine tunasema Mungu asante kwa ajili ya mvua hii tutalima. Lakini mwizi anasema Mungu asante kwa mvua hii, maana watalala nitaiba. Hiyo ni neema ya kupewa. Sasa unataka kuishi kwa neema ya kupewa wewe mtoto wa Mungu? Ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye. Ukishakuwa mtoto wa Mungu, kwa nini tena uanze kuteka kwa nguvu? Anasema mara nyingi, ombeni kwa bidii, tafuteni kwa bidii. Unanisikia? Lile neno bidii, anataka uwe tofauti na watu wengine, hata kama wengine wote ni Wakristo, lakini wewe maadamu umeokoka uwe na bidii. Amen. Kwa Mungu akupe hamu hiyo. Huna maneno. Sikiliza, kuomba hakuna mtu anayejua. Biblia inasema wote hatujui kuomba ipasavyo. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Ukiwa na kiu kwamba Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kuomba. Hata tukisema Yesu, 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 ile kiu yako tu kwamba nataka niombe, Roho Mtakatifu atashikilia, ataomba yeye, kwa sababu una kiu. Hakuna mtu anayejua kuomba. Usije ukamwambia ukafikiri fulani anajua kuomba. Mwingine anajua kupanga maneno, lakini kuomba ni shughuli ya Roho Mtakatifu, kwa sababu unaweza ukapanga maneno mengi. Kuna mtu mmoja anaomba, akianza kuomba anamsimulia Mungu kwamba wewe ni Mungu mkuu, kiti chako anaelezea. Sasa watu wengine wakipita wanasema, yani huyu kiti chako Mungu kwanza hakiguswi, hakisogelewi na mtu, yuko kwenye maombi, anamuelezea Mungu. Sasa huyo unaweza ukaingia ndani ukakuta maombi ameomba, si ameomba masaa mawili, kumbe kaomba dakika mbili. Mbele za Mungu amefika maombi ya dakika mbili. Kwa sababu mengine yote alikuwa anataka watu wajue ana mpangilio wa maneno. Wewe ni Mungu wa Israeli, umeketi mahali pa juu. Anataka kuangalia wangapi wanajua kama anapanga maneno vizuri. Ameomba kwa kutaka yeye, sio Mungu amemsaidia. Bwana asifiwe. Sio wingi wa maombi, sio wingi wa muda. Kiu ulionayo ndio itakao kufanya hilo neno tu hata Yesu linakusaidia. Petros alikuwa mwamba, akasema mimi natembea bwana, hai kwenye maji natembea. Alipoyumba tu akasema Yesu, neno moja tu. Kwa hiyo nikukumbushe mtu wa Mungu, haya maombi wana wa urejesho wameleta kitu kizuri sana. Ni vitu tunarejeshewa. Labda nikuambie hivi. Sasa unasema sasa nitaombaje? Kwa mfano, kumbuka kila mtu ana mbingu yake. Nikusaidie, sijui kama unaelewa. Kila mtu ana mbingu yake na ardhi yake. Halo, Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza kavaa singlet hapa na wewe ukavaa skoti zito. Si wote tuko sehemu moja, lakini kila mtu, wewe mbingu yako inakuruhusu kuvaa singlet. Bwana asifiwe. Na huyo hapa mbingu yake avae makoti. Kwa hiyo ulimwengu wa roho iko hivyo hivyo. Chochote unachofanya, ardhi itakutambua kwa kujua kipande chako, mbingu itakutambua kwa kujua kipande chako. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kuomba toba, mwambie Mungu natubu kwa ajili ya ardhi inaonihusu mimi. Kwa maana yake unatembea kama vile wakina mama wana pochi, ile pochi aka kabegi kama mkononi. Ana vitu vyake, wewe una vitu vyako vya mapambo vya kujipambia, sijui uwanja, sijui nini. Na mwingine hana hivyo, mwingine ana ile tu ya kuweka hapa mdomoni, lakini ni pochi yake. Lakini anajua kwamba nikifanya hivyo watu wasema umependeza. Na mwingine kajichora umependeza. Lakini huyo ajichore kama hajaruhusiwa kujichora. Sasa amefanya nini huyo? Lakini aliyejichora kapendeza hapa. Bwana asifiwe. Mbingu ya kwako inaweza kukusaidia wewe. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, inasema ardhi ikamsaidia yule mwanamke vita ambayo shetani alikuwa amekusudia. Kwa hiyo tunapoomba toba juu ya ardhi, ili ardhi ikae upande wako ikusaidie. Hakuna kitu kinaweza kukusaidia kwenye dunia hii zaidi ya ardhi. Ndio maana Mungu akija, kitu cha kwanza ataita mbingu na nchi kwamba njooni niambieni, Mwangosi alitumika sawa sawa, ana maneno mangapi, ana mashtaka mangapi, Itafunguliwa kompyuta kutoka kwenye ardhi na mbingu. Ndio maana ni muhimu sana kujua mbingu yako na ardhi yako. Mungu akija akiita anakuta hamna mashtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe neema ya kuwa na kiu hii. Watumishi wa Mungu wana urejesho. Mungu awabariki sana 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 sana. Yaani awabariki kwa namna ambayo natamani Mungu hiki kikosi kiwe ni kikosi cha mashambulizi. Yaani ukisema tunaomba, tunaomba. Mmeandika majina watu wana urejesho. Wameandika majina, hata kama unawafahamu andika majina waombewe. Bwana asifiwe. Waandikwe majina waombewe kwamba Mungu watunze, hata kama siku ile hawakuomba tutawaombea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza ukamwambia kuna ajenda ya kuombea. Mungu anatusemesha ibada nyingine, wewe ombea ajenda hiyo, mkatuma message. Mungu awabariki sana. Kiu yangu ni kwamba hiki ambacho mtumishi alikuwa anaomba kichukue mara kwa mara, tembea nacho, sema muda wote. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, kuna watu wanafikiri Mungu ni kwa ajili kazi yake ni kutoa tu mapepo au kuponya tu wagonjwa. Kuna watu wanatoka posta kule, analalamika njia nzima amekutana na foleni. Ah, foleni hizi, magari haya, mvua hizi. We mtoto wa Mungu unalalamika. Kumbe Mungu ungemuuliza Mungu, nataka nitoke mjini nipite njia ipi? Mungu anaweza kufungua hata foleni. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana na Mungu akupe neema. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe Yesu. Uniba. Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, usifiwe. Hallelujah, amen. Hallelujah, unibariki.
Oh, usifiwe. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana Hii ni heshima yangu kwako, ni heshima yangu kwako Yesu. Nakuheshimu, nakuheshimu Yesu. Oh, Yesu, Yesu. Mwambie Yesu, unaishi, unaishi Yesu, unaishi, unaishi Yesu, unaishi, unaishi, unaishi Yesu, unaishi Yesu, unaishi Yesu. Ndani mwako unasikia kubeba moyo wa kumwabudu Mungu. Wakati tunamwabudu Mungu, wewe nyosha mkono wako mmoja juu, mwingine weka kifuani kwako. Kama ni mtoto wako unataka awe na ibada ambayo haitakatika mpaka Yesu atakaporudi. Maana tunatamani watoto wetu wasiwe na ibada upande mwingine, wawe na ibada kwa Mungu aliye hai. Sasa wakati tunamwambia Yesu na kuheshimu, hii ni heshima yangu Yesu kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili yangu mwenyewe. Unajua kama unaweza kutaja jina, taja jina wakati unamwambia Yesu na kuheshimu. Na kuheshimu, na kuheshimu Yesu. Na kuheshimu, na kuheshimu, na kuheshimu Yesu. Na kuheshimu, na kuheshimu Yesu. Sema kwa Mungu na kuheshimu, mwambie Bwana Mungu uliye hai, hii ni kiu ya wazazi na watoto Bwana, kuwa na ibada ya maisha yao wakati wote, mahali popote, muda wote, wawapo shuleni, nyumbani, sehemu yoyote Bwana, wawe na ibada, ibada ambayo Mungu haitakatika, ibada ambayo Mungu watakuabudu wewe Bwana, watakuheshimu wewe Yesu. Hofu yako Yesu iwe ndani yao Bwana. Rikabo, mwambie Yesu na kuheshimu Yesu. Heshima yangu Yesu ni uzao wangu kuabudu wewe, ukuinue wewe Yesu, ukutukuze wewe Bwana wakati wowote, wakati wa shida, wakati wa magumu Bwana, ukuinue Yesu. Rekebo shanda shakaramasaka shekeriabo shataramasakarabo shekeriabo rimasakaba. Na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kwa Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu. Yesu, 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 na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu. Sema Yesu, na kuabudu Yesu, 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 na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, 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 na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu. Mariabo shakaraba sakarabo, rebo shenderia masakaraba, rekekekeria mashandaraba sakarabo, ribasaka, ribasaka. Unaishi Yesu, unaishi Yesu. Rabo shakarama saka, shendere bashaka. Hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu. Shakarabo sakarabo, shandarabo. Oh, Eriama shandarabo sakarabo sike. Wa milele, wa milele Yesu, wa milele Yesu, wa milele Yesu, wa milele Yesu. Hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu. Wa milele Yesu, wa milele Yesu. Shenderiabo shakarabo sakarabo, shakarama sikiriabo, rabo shekekeria masakarabasibi. Mungu uliye hai Bwana, tazama wazazi hao Bwana na kila mmoja Mungu. Bwana Yesu, kiu yao Bwana ni uzao wao Mungu, kubeba ibada Ambayo Mungu uliwaumbia tangu mwanzo, ambayo Mungu atakuinua wewe, watakutukuza wewe Bwana, mahali popote Bwana, mahali pagumu, mahali ambapo Bwana pana furaha, pana amani. Mungu, hata kama pana amani, wakuabudu wewe Yesu. Rakabo shandarabasibi. Mbegu hii Bwana iende, iende Mungu kwenye maisha yao, iende kwenye nyumba zao Bwana, iende muda wote Yesu, isikatike Bwana, isikatike Yesu, isikatike Mfalme. Shakarabosakabasike. Oriabasakarabasike. Shenderiabosakarabasike. Oh Yesu, oh nakuheshimu Yesu. Amen. Shangilie Yesu na makofi na vigelegele.